Chanja ndefu huku kimbilia Faith Mboya, wanafanya masiara. Faith Mboya anamwacha, anakwenda Faith Mboya, hatari kwenye kisanduku. Faith Mboya bado ana mali, anapiga nje. Mawasiliano baina ya Ruth Hasoa na goalkeeper wake huyu Masi Akoth yanakatika na Almanusra basi yazalishe bao hapa. Ananyimwa bao na sentimita chache sana hapa Bet Power. Haya, pembezoni mwa kushoto wanabuni shambulizi hapa Kibera Soccer Women. Ana Lilian Mboga, hatari, anarusi, anapiga, anatia kwenye kidari, anapiga mtu kanzu, hatari nje. Anafanya kazi nzuri sana hapa Max Miller Muniko Robi anamvisha mtu kanzu, anajaribu kudokoa ule mpira juu ya goalkeeper ambaye bila kupoteza. Haya, hatari, nje. Abubakar pembezoni hapa kumwandalia Lilian Mboga, Lilian Mboga, Lilian Mboga, hatari nje, kona. Wanabuni shambulizi hapa, manake alikuwa na mali ile Lilian Mboga akajaribu kumtazama alipokuwa Faith Mboya, akaingia kwenye kile kisanduku akapiga ile krosi, alikuwa kesha lala pale ana harusi katika ile mikimbio kuwania ule mpira ili 13 kule Mbale Vihiga. Na walipanda kupiga ligi ya kinadada. Hatari! Goal kick. Nilikuwa nakujuza kwamba waliasisiwa hawa Vihiga Queens mwaka 2013 kule Mbale Vihiga, lakini walipanda daraja na kupiga ligi kuu ya kinadada humu nchini mwaka 2014, na basi wamekuwa mabingwa mara 4 wa ligi ya kinadada humu nchini. Haya, lilikuwa shambulizi zuri, lakini tia kichwa Mary Majeso, Faith Mboya tena inakatwa, Christina Adhiambo, Providence Hasiala kumchezesha Diana Sigei, kimbilia hapa Anarusi, Anarusi anapiga nje. Alikuwa amemtazama, alikuwa kesha toka katika maeneo yake goalkeeper Mary Mercy Akoth aliinua uso wake hapa Anarusi akapiga mpira ule unakosa kwenda kwenye zile nyavu kwa sentimita chache sana hapa. Ile ya CECAFA anajaza kwenye sanduku, hatari namna gani? Goal kick. Aliruka mzima mzima goalkeeper Vivian Shionzo bila mafanikio, lakini mpira ule unatoka nje, inakuwa ni goal kick. Alitia kichwa japo cha mparazo nahodha fanikio. Haya, anakwenda Faith Mboya. Faith Mboya anaingia kwenye sanduku, anamwachia nani hapa? Lilian Mboga, Lilian Mboga, hatari! Ege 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 ege! Ameotea tena. Poteza tena. Poteza tena nafasi ya mwaka. Wanapoteza nafasi ya mwaka hawa Kibera Soccer Women. Manake alipiga ile Damiran Faith Mboya, akamwachia Lilian Mboga ambaye alikuwa kwenye maeneo mazuri, akasonga na mpira ule hadi ndani. Diana Sigei Cherono inakatwa. Kimbilia mahali ile Faith Mboya ana kasi sana. Faith Mboya anaingia kwenye sanduku. Faith Mboya hatari, Faith Mboya anamcheka namna gani? Wanafanya ajizi mabeki wa timu hii ya Vihiga Queens. Ni mzuri sana Faith Mboya, itabidi wamlinde kabisa, itabidi wacheze kwa umakinifu ili kumdhibiti. Ni anasema I'm not interested. Haya, ikatiza Yvonne Kaveri, ikatiza pasi ya kupenyeza, ikatiza, anamuona, anampata Faith Mboya, Faith Mboya kwenye sanduku, hatari! Goal! Anajaza kampani Stella Odhiambo. Nguvu mpya huyu Stella Odhiambo. Aliitwa kwenye karamu hii kipindi cha pili.
Anamwambia, anamuonyesha mwalimu David Bujejo ni kwa nini alimwamini kumleta kama super sub. Anatia mpira ule kwenye zile kamba. Pasi nzuri ambayo alipiga hapa, nguvu mpya Yvonne Kavere Gadiza inampata maeneo mazuri. Faith Mboya. Faith Mboya anamtazama alikokuwa amesimama. Stella Odhiambo alikuwa katika maeneo mazuri, anapiga pasi tamu, ice cream ya maziwa, anaipata mpira ule, anautuliza, anamtazama goalkeeper Mercy Akoth, anapiga kitu kinajaa ndani ya zile kamba. Kibera Soccer Women wanaandikisha bao la kwanza dakika za jioni za mchezo. Haya, kama itaisha hivi basi atakuwa shujaa wao. Stella Odhiambo atakuwa shujaa wao hawa Kibera Soccer Women. Tazama, alipiga kwa ufundi Stella Odhiambo, alipiga cross nzuri hapa Faith Odhiambo, Faith Mboya ikampata, akajipinda vilivyo, akaupiga mpira ule ukaja kwenye nyavu. Kibera Soccer Women bao moja, The Legacy Makers bingwa mara nne wa ligi. Gadiza inampata maeneo mazuri Faith Mboya. Faith Mboya anamtazama alikokuwa amesimama. Stella Odhiambo alikuwa katika maeneo mazuri.
Women FC. Namuona Medina Abubakar, mchezaji mali ya timu ya taifa. Hiyo ni hifadhi ya taifa. Kibera Soccer Women FC. And now, ladies and gentlemen, bingwa FKF Women's Cup, Kibera Soccer Women. Stand up for the champions.
To be the best, number one, nothing less.
Oh yes.
Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, I believe. I know I can.
Next season naweza sema tumejipanga kama team. Ukiangalia hao wachezaji wenye wamecheza, tunataka sana tujaribu tuwa maintain na tujaribu tuingize philosophy yetu kama team. By the time tunaanza first leg ya ligi tutakuwa better side.
Sisi tulikuwa tunataka ligi, but kwa ligi tukapoteza kidogo. Cup pia ilikuwa goli yetu cause season ya kwanza tulikuwa number 3, tukatoka number 2 last season. Hii season tumebeba, tulikuwa tubebe. So tunashukuru pia wachezaji wamejitolelea. Angalia pia tumekuwa na timu young poa. Wale tumetoa grassroots, tumetoa NSL. At least wame give their best kuonyesha pia wanza kucheza ball. Na nasema tu ni luck. Na sasa sema tumekuwa good than them. Pia wamepata chances. So luck imekuwa tu side yetu. Maybe God alikuwa ameandika. Ndio.
A big congratulations to Kibera Soccer FC. They did a good job. We're really proud to see the hard work and dedication. And to Vihiga Queens as well, we a big congratulations to them as well. We are really proud of them and we urge them to keep pushing. Yeah, we are very dedicated to growing women's sports in Kenya, and specifically also women's football. We are dedicated to grow grassroots sports, and we are looking forward to nurturing talent and enhancing infrastructure. And we believe this will help to grow the sports and also encourage professionalism of our women athletes.